Wanakwambia Feisal arudi mara moja haraka sana.
Ya, ni kweli kwa CEO alichokiandika, kwa sababu yeye ndo mtendaji mkuu, Chief Executive Officer, ni jukumu lake kumkumbusha, kwa sababu barua TFF iliamuru kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga na kweli still ni Young Africa Players. Kwa hiyo sasa ye mwenyewe Feisal alitaka kuvunja mkataba na akataka kuondoka. Kwa hiyo hapo kutaonekana kuna nini? Kuna sitomfahamu na makosa yatajitokeza. Kwa sababu gani? Ukiangalia Feisal ameandikiwa barua lakini bado still hajafika kambini. Na Feisal uamuzi wake akasema bana, mimi naenda zangu kutulia kisiwani, sitaki mambo ya nini ya kuja kambini na mimi nataka kuondoka. Kwa hiyo hapo uamuzi utakaotoka lazima utatoka na sheria kali, kwa sababu CEO kaandika hapo kama hato respond Feisal Salum lazima yeye nini CEO alete maamuzi magumu. Aidha Feisal anaweza akajikuta anapigwa faini au anajitafutia matatizo ambayo baadaye atakuja kumgharimu kutoa kiasi kikubwa cha pesa ili kuondoka pale Young Africa.
Anakwambia tunakutegemea sana kwenye michuano ya kimataifa ambayo inakaribia. Feisal kutegemewa na Yanga. Wana Yanga juzi kati hapa walilalama kusema kwamba wewe si chochote Yanga, lakini CEO anakwambia kwamba tunakutegemea.
Katika barua yake aliandika kwamba anamtegemea Feisal, si ndio? Na ukiangalia huwa mashabiki ni watu wa kujisahau. Leo yupo, kesho mtu akifanya vizuri yuko upande mwingine. Kwa hiyo tuachane habari za mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio waliosema nani hatumtaki, lakini CEO aliandika barua akasema hatumtaki Feisal. Na kipindi mpaka CEO anaandika barua hivyo, kwa maana aliona umuhimu wa nani, wa Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo Feisal yeye ana umuhimu mkubwa sana. Ndio maana ukiangalia katika hii michezo aliyocheza hii dhidi ya Zalan, dhidi ya Al Hilali, dhidi ya wale nani wale wa Tunisia wale, umeona. Kwa hiyo ilionekana kabisa Feisal kiungo chake kilikuwa kikubwa na alisaidia sana timu kufika nini? Kufika hatua ile. Kwa hiyo akikosekana kama vile ni ugumu zaidi, ndio maana akataka aje arudi na barua akasisitiza kwamba ni mchezaji ambao tunafanyaje? Tunakutegemea. Kwa hiyo sasa yeye ni decision ya nani? Ya Salum nini Feisal Salum Feitoto kuamua kwamba mimi niende nikasaidie timu, niachane na mambo mengine au nisimamie msimamo wangu, mimi nataka niondoke katika nini? Katika timu ya Yanga.
Ukiangalia kwa Feisal vile ambavyo amekuwa na misimamo yake pamoja na sakata lote zima ambalo lilikuwa likiendelea, unamuona Feisal kukubali kurudi kwa wananchi?
Sioni dalili, kwa sababu mtu mpaka akafika akafungua kesi na kesi akaambiwa kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga, bado akataka aende kasi apeleke malalamiko yake. Kwa hapo lazima hapo kwa namna moja au nyingine sidhani kwamba Feisal ataitikia huo wito, labda aekwe chini na mtu awashaurie na huo anayemshauri amshauri kweli kweli, kama si mzazi wake au kaka yake ambaye anamsikiza sana ndo anaweza karudi, lakini bila hivyo kama yeye mwenyewe kashaamua decision yake ni hiyo, kidogo ile barua naona italeta ugumu kwa upande wa Feisal Salum Feitoto.
Amegoma sasa hivi. Hivi unaionaje? Pamoja kwamba sasa hivi hachezi kwenye kosi, hivi mshahara wake bado analipwa kama kawaida?
Still kama mtu mkataba bado uko survive, lazima umuingizie, kwa sababu usipomlipa pale baadaye pia baadaye usipomlipa kama miezi mitatu mfululizo ndio utampa advantage ya kwamba anavunja mkataba, kwamba inaweza kaa kipengele chake kinaeleza kwamba kwa sababu vipengele vingi usipomlipa mshahara mchezaji miezi mitatu mtawalia, nikisema mtawalia zilizoongozana, unaweza kaa ukavunja mkataba naye, au asipocheza mechi takriban mechi labda mwingine anaweka mkataba mechi tatu mfululizo asipocheza, mwingine anafunga mkataba au miezi mitatu, umeelewa? Kwa hiyo sasa wao wasipomlipa labda miezi mitatu mfululizo, wakisema labda wasimlipe, wao wamempa advantage ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo inawezekana jamaa fungu lake anakula kama kawaida na bado mazungumzo yanaendelea.
Na bado mazungumzo yanaendelea. Feisal huyu ambaye alielezwa sana sana upande wa Azam na TFF wakatoa tamko lao pale kwamba huenda wakigundua kama kuna timu inamshawishi, timu hiyo itakutana na lungu zito la kuto kusajili msimu mzima, ama kama kuna mtu atakutana na rungu zito pia vile vile. Mpaka sasa hivi Azam wametulia tuli.
Kwa mimi naona it's not fair kwa TFF kuwatisha watu namna hiyo, kwa sababu wamefanyika mabaya maovu zaidi ya hiyo. Wachezaji wanaibiwa, wanasainishwa kiolela, lakini sijapata maamuzi kama hayo. Kwa hiyo kama wao wanatenda haki, watende haki kwa upande zote mbili.
Kwa upande wa nini wa kisheria na kwa upande wa nini wa taaluma yao ya nini ya huo bodi yao ya nini. Kwa sababu wewe huwezi kusema kwamba mchezaji ikiwa ikibainika anashawishiwa alafu huyo timu ambayo itakuja kupata rungu kubwa. Wangapi wachezaji wanasajiliwa na wanashawishiwa na timu zao bado still bado wanawataka na wanaenda timu nyingine, lakini hizo sheria bado hatukuziona wakafanyia nini, wakafanya nini, wakawalipisha. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sioni kwamba ni haki, ndio maana Azam wakaamua kukaa kimya, lakini Azam kimya chao kwamba kina maana, wanasubiri msimu ukiisha, bado mechi bado kidogo, takriban 11 au 12. Kwa hiyo ni mechi hizo zikiisha, msimu unakuwa umeisha ndani ya mwezi wa 4, mwezi wa 5. Kwa hiyo inaweza kukupa nini priority kubwa ya Feisal kuamua kuondoka. Kwa hiyo wao Azam wamekaa kimya, wana nini, wanacheki mfumo yote inaendaje ili wapate kunini ku take advantage hapo.
Kutake advantage hapo. Yanga bado wako king'ang'anizi kweli kweli. Hii inamaanisha nini? Hawataki kukubali kama bwana yaishe, tupe pesa yetu, endelee na mambo yako mengine.
Yanga anaangalia maslahi upande wao, sababu akiangalia yule mchezaji wakimwacha hivi hivi sio poa, kwa sababu Feisal thamani yake imezidi, market value yake imezidi. Kwa hiyo akimwacha inaweza kawa ukachukuliwa na Azam, afu Azam akaja akauza bilioni 2, bilioni 1. Inakuwa sasa advantage kwa mwenzako, wewe umemuuzia milioni 500 au milioni 400, afu baadaye mwenzako anakuja kula bilioni 2. Kwa hiyo inakuwa milioni 400 na kwa mtu anapata faida bilioni 1 na milioni 600. Kwa hiyo wanachokiangalia Yanga, wameangalia mbali kwamba wameona huyu mtu akiondoka alafu sisi bado tuna shida naye, alafu pia ni key players na ni mchezaji mwenye talent, ni mzuri. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tunataka faida kutokana na huyu mchezaji.
CEO anakuambia kwamba rudi kambini haraka sana kwa sababu wewe ni mchezaji muhimu kwelikweli. Walikuwa wanazungumziwa sana kwenye mechi zile ngumu, kwenye kupiga mashuti ya kuamua matokeo. Juzi ilionekana pale mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, kulikuwa hamna mtu ambaye alikuwa na maamuzi kama ambaye alikuwa anafanya Feisal Salum. Wanakuambia iwapo Feisal angekuwepo hapa, hata tusingepata shida kupata ile bao moja. Labda pengine angeamua moja au mawili, angepatikana matatu au mawili.
Yeah, Feisal ni mchezaji ambaye endapo timu imekwama kufanya matokeo, imeshindwa kufanya matokeo, Feisal anaweza akajiamuru mwenyewe, self activity yake akaiweka na creativity yake akaamua mechi ikaisha na akafunga goli na akatengeneza nafasi, na ni mtu ambaye akiwa uwanjani na mikimbio mingi sana. Yaani kama kuna ile speed meter inasoma pale katika pitch, na hisi na imani Feisal itakuwa anakimbia sana kilomita nyingi ndani ya uwanja. Ni mtu mwenye mikimbio, ni mtu ambaye anaweza kukaa na mpira, ni mtu ambaye anaweza kusababisha hatari muda wote, na ni mtu ambaye anaweza kafunga muda wote. Kwa ndio maana huwa Yanga hicho kitu hawana mchezaji mwingine mwenye nini, mwenye haiba hiyo. That's why unakuta wanamng'ang'aniza arudi ili afanye nini, afanye matokeo mazuri.
Okay, leo tumemwona msemaji wa zamani.